Jambo sana. Marhaba, habari za hapo? Hamjambo sana. Karibu. Haya. Tuna wafungwa wangapi leo?
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ali hai, ni neema iliyoje kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Bwana ni mpaka mafuta wako uliomruhusu kuingia katika malango ya gereza la Butimba. Unajua ya kwamba Mungu tumefunga sasa ni mwezi wa 7. Hakika haujawahi kutusahau hata siku moja. Tulikuwa tukilia kwamba Mungu tukumbushie rais na viongozi wao watukumbuke. Kama ulivyomkumbuka Nuhu akatoka kwenye safina. Ulivyomwangalia Raheli alikuwa ana kiziakiwa na Penina, lakini ukampa mtoto. Na siku ya leo Butimba tumeona furaha yako. Bwana Yesu, tunachoomba Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mpeni neema ya ziada. Maombi yetu tunayolia ndani ya gereza la Butimba yawe ni sawasawa na machozi yako mbele yake. Mpe kibali mbele za mataifa, ifanye Tanzania kuinuka, wafanye wa Tanzania kustarehe kwa sababu ya utumishi wako. Ulimchagua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Tunajua rais wetu ndiyo mkombozi wa Tanzania. Amekuwa na huruma kila wakati. Hata Yesu ulipoona watu wanalia uliwahurumia. Leo hii ndio rais wetu ambaye tumemwona akiwa mara ya kwanza anafika katika gereza la Butimba. Mungu, tuseme nini zaidi ya kurudishia sifa na utukufu? Bariki nyumba yake, bariki wa viongozi wake, bariki walioko chini yake. Na tunaombea uchaguzi kama tunavyoendelea kuombea uwe na amani na utulivu. Tunaomba miaka mingine ambayo Bwana rais wetu anakwenda kwenye uchaguzi uwe na amani, baraka zako zikaonekane. Wape kumwelewa Tanzania. Kama sisi tuko gerezani tumemwelewa, na sisi tunaomba Tanzania wengine wamuelewe. Maana juhudi zake si kwamba kuangamiza watu, juhudi zake ni kwamba watu wawe na uzima wa milele na uifahamu Tanzania yao. Ulipotutoa ni mbali. Tunaombea sasa msafara wako anapoondoka, tunaomba uso wako mtangulie, neema yako iwe pamoja naye. Bariki mke wake, bariki waziri mkuu, bariki makamu wa rais, bariki wengine wote wanaofanya kazi pamoja naye. Leo hii tunatamka baraka juu yake anapotoka, baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Muinue juu ya mataifa na mataifa na dunia. Sasa ndio wakati wa kutambua kwamba yuko Tanzania. Tunaombea miradi yote ambayo imeanzishwa, tunaiona kwenye TV, wengine hatukuiacha, lakini Mungu weka mkono wako, majaribu yasije yakainuka katika jina la Yesu. Wanaoinuka juu yake tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Wasiomuelewa geuza mioyo yao wakamuelewe, na jina lako likatukuze, na watu wote tupige makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana.
Nimegundua mambo mengi hapa, hata mengine hamjaeleza, hata vitendo vingine mnavyofanyiwa hamjavieleza hapa, vingine vya kuombwa rushwa. Hamuombi rushwa hapa. Ninafahamu kila kitu, ndio maana nimekuja hapa bila kutoa taarifa. Nimekuja nijionee mwenyewe, nimeyaona. Naomba muamini kwamba nimeyaona. Naomba muamini, nimeyaona, nimeyasikia. Ninaomba muvumilie. Hata mimi, hata sisi tuliopo hapa ni wafungwa au mahabusu wa baadaye. Kufungwa au kuwa mahabusu haina maana wewe huna haki ya kupata utu wako wa kibinadamu. Ndio maana ndugu zangu, nimekuja hapa kuwasalimu. Nimeona nipite hapa Mwanza niwasalimu. Nimesikia changamoto zenu, lakini nimesikia pia changamoto za maaskari wangu.
Maskari wangu, maskari wa magereza wana changamoto zao, wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini nimeona pia changamoto zenu. Ninajua wapo watu waliofungwa hawajafanya makosa, lakini ninajua pia wapo watu wamekaa humu mahabusu, wanacheleweshewa kesi zao, wanacheleweshwa ili wasipate haki zao. Wapo watu ambao wameachwa humu kwa sababu hawajazungumza vizuri na polisi ili wamalize upelelezi na kwenda kutoa ushahidi. Nimeyaona haya ndugu zangu, yamenigusa. Mimi ni kiongozi wenu, lakini pia ninamuogopa Mungu. Kwa hiyo ninachowaomba tuvumilie. Nimekuja na viongozi hapa mbalimbali.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.